Wote tunafahamu kwamba yeyote atakayekiuka mila na desturi za hapa kwamba adhabu yake ni kifo, aidha kutupwa katika misitu ya mashetani, kuliwa na majoka au na wanyama wakali walio ndani ya misitu hiyo. Wewe njoo, sogea hapa. Nataka uniambie kitu kimoja. Kwa nini ulijaribu kugeuka mila na desturi za kwetu? Na ni nani huyo ulijaribu kufanya naye? Sema! Kaa chini. Nataka uniambie kitu kimoja. Uliwahi kufanya naye huyo? Wana Himaya tumeona? Tumeona. Shauri wangu.
Naam mfalme.
Si kigoli kama huyu unaenda kuidhalilisha himaya yetu. Sasa basi, nadhani hakuna asiyetambua kwamba kwa yeyote anayejaribu kukiuka mila na desturi za hapa kwamba adhabu yake ni nini. Wote tunajua kwamba adhabu yake ni kifo, kuchinjwa, aidha kwenda kutupwa katika misitu ya kishetani yenye majoka makubwa, yenye wanyama wakali. Ila kwa nini adhabu yenu itakuwa ni kuchinjwa hapa mbele ya wanaimaya? Fanya kazi yako.
Haya, naomba tuone kwamba hii ni fundisho kwenu.
Kimya! Nyamaza! Nimesema kimya. Ina maana leo tunataka kuwatetea hawa? Naongea na nyinyi leo tunataka kuwatetea hawa, wakati ikiwa kila mtu anafahamu kwamba hii ndio adhabu sahihi. Sina mshauri wangu.
Mfalme Kandakanda, mwili wa damu, miungu yenye nguvu.
Ndio.
Hii inaonyesha jinsi gani tangu umechukua madaraka kutoka kwa marehemu babako unafuata mila na desturi za kabila letu.
Ndio.
Bwana Himaya, hii ni fundisho kwenu kwamba kila atakayeshindwa kufuata mila na desturi za kabila letu basi lazima afanyiwe kitu hichi. Mmeona wenyewe tumepigishwa ngoma katikati ya jua kali sana. Hii ni kwa sababu mizimu yetu imechukia, mizimu yetu imekosa imani na sisi, na tumetamkiwa wazi kwamba tukiendelea katika hali hii ngoma itakayofuata itapigishwa tukiwa katikati ya moto, atakayeungua ataungua, atakayekufa atakufa humo. Kwa nini tufanye kitu kama hichi? Tufuate mila na desturi zetu.
Sasa basi, kama nilivyosema, kwa yeyote atakayerudia, hii ndio adhabu. Tawanyika.
Asubuhi asubuhi. Tuondoke asubuhi.
Mabinti, hizi kuni inabidi mpeleke kwa mfalme. Inatakiwa mpeleke kwa mfalme hizi kuni.
Tangu lini tukapeleka kuni kwa mfalme?
Unajifanya jeuri.
Kwani hiyo si kazi yenu nyinyi?
Ongoza njia. Nasema ongoza njia. Moja kwa moja kwa mfalme. Simama, simamia nani?
Baba, lakini kwa nini tunanyanyasika kiasi hichi katika hichi kijiji jamani? Sasa baba, tumeenda kuhangaika kutafuta kuni huko msituni, alafu tunafika njiani tunaambiwa eti kuni zipelekwe kwa mfalme. Kweli ni haki?
Mwanangu, huoni kama ni bahati hiyo kuambiwa peleka kuni kwa mfalme? Huenda labda mfalme anataka kuunganisha ukoo wetu.
Nini? Unamaanisha nini baba?
Namaanisha kwamba mwanangu, Mwalu, mfalme hana mke. Pengine ni njia mojawapo ya kutaka wewe kuoa mwanangu.
Amuoe nani? Mimi? Kamwe baba siwezi kukubali kuolewa na mfalme mkatili kama yule, asiyekuwa na utu, tena muuaji. Hata siku moja. Siwezi kukubali hata siku moja. Bora achukue kuni zote za mtaa huu. Lakini siwezi kuolewa na mtu katili kama yule mimi.
Mwanangu Mwalu, mfalme atakaposikia habari kama hizi, sitakuwa tabu katika familia yangu jamani. Eh?
Angalia panga hiyo.
Wote bolela wana ene lolela dibwa. Rikeni baona dibwa jangu ongedele doinga.
Wewe utachukua hizi.
Kwa vidole hivi. Wewe vipi?
Hiyo kuni yangu nachukua.
Yako kwa? Unauma. Aisee, hii kuni ni nzuri sana. Pindi nitakuja kumwoa mke wangu, nitakuja kumkatia kuni kama hizi kwa ajili ya kupikia. Pole sana. Binti mwenyewe unamzungumzia ndio ambaye yupo kwa mfalme. Analala naye, anaamka naye, anashinda naye. Unajisifu kuja kumuoa wewe. Hebu acha kutaka
kutupikana maneno na wewe.
Hiki ndio kimenishinda mimi. Nikaamua kuishi tu bila kuwa na mke. Yaani mke wa kuoa mimi eti aende mikononi mwa mfalme Kandakanda, alale naye, amke naye, ashinde naye, halafu nije nioe mimi. Haitakuja kutokea.
Usiseme maneno hayo. Ipo siku utakuja kuoa. Na binti tumpenda wewe, lazima atapitia kwa mfalme Kandakanda binadamu. Umenielewa ndugu yangu? Usiongee maneno hayo.
Haitakuja kutokea. Nilishaamua kuishi bila mke. Siwezi kukubali eti msichana wa kuoa mimi apite mikononi mwa mfalme Kandakanda. Haitakuja kutokea. Nitaendelea kuishi. Beni kuni zitaondoka. Zangu nimeacha kule. Mimi tayari.
Heshima yako Mfalme Kandakanda, mwili wa damu, miungu yenye nguvu.
Nadhani kila mmoja anataka kujua kwamba leo hapa kwa mfalme Kandakanda kuna nini, si ndio?
Ndio mfalme.
Basi wote mtajua kwamba leo kuna nini, na kila mmoja wetu anatambua kwamba Kibena alikuwa hapa kwa ajili ya nini, si ndio?
Ndio mfalme.
Kibena amekuwa.
Na leo Kibena ndio siku yake. Nataka kumkabidhi kwa wazazi wake. Sawa? Shauri wangu.
Mtukufu mfalme.
Kibena. Kibena, inuka. Tumemwona Kibena? Ndio mfalme. Shauri wangu. Leo Kibena namkabidhi katika mikono ya mama yake.
Sadaka
Aende akaendelee na maisha yake. Kibena yuko vizuri, yuko tayari kwa ajili ya kuwa na mume, kwa ajili ya kuwa na ndoa yake ndani ya himaya yetu.
Kalole mwana kalole. Kalole mwana kalole.
Kibena.
Mtukufu Mfalme Kandakanda.
Kibena, nenda kwa mama yako.
Kalole mwana kalole. Kalole mwana kalole. Kalole mwana kalole. Kalole mwana.
Turuke.
Bena mwanangu, umekuwa.
Ndiyo mama.
Kwa hiyo kama umekuwa na mfalme amenihakikishia kwamba wewe ni binti uliyetukuka, usiniangushe.
Kweli kabisa. Sawa mama.
Kwa hiyo jitunze mpaka upate mume.
Sawa mama, nakuhakikishia sitapoteza maadili ambayo nimefundishwa kwa mfalme.
Usiniangushe Kibena.
Sikuangushi mama.
Himaya yote hii inanitizama mama Kibena. Kweli Kibena kafundishwa vyema na mfalme, akienda kwa mume wake.
Sasa nikwambie, watakuja kukupaongea.
Ehe. Sasa Kibena, nenda kasenye kuni mwanangu tupike.
Sawa mama.
Haya. Hey, Kibena wangu we. Kibena mwana, Kibena eh.
Shoga. Tuambie mwenzetu, ni mafunzo gani hayo mnapewa huko kwa mfalme?
Na mengi ya kusimulia lakini naogopa.
Unaogopa?
Ndiyo.
Unaogopa nini sasa?
Nimekatazwa.
Sasa sawa, hata kama umekatazwa, lakini kwani hapa mfalme yupo? Eh? Sisi tuko sisi na wewe tu. Sisi kwa taarifa yako story tumezisikia huko mtaani nyingi tu. Sema leo tumetaka tuje tupate habari kamili kutoka kwako, tuambie mnafundishwa nini?
Sasa sikiza kwambie, Mfalme Kandakanda huwa atufundisha kufagia, kuosha vyombo, kuteka maji na kutandika kitanda. Ukiweza basi.
Mwenzangu, mimi mbona bado sijakuelewa? Mara kufua, mara kuosha vyombo, mara kupika. Mbona tuacha njia panda, tuweke wazi tuelewe.
Tuambie.
Ni kweli Mfalme Kandakanda, mwili wa damu, miungu yenye nguvu, huwa anafanya vitu vingi sana. Lakini ukisema unaweza ukapoteza maisha yako. Eh? Ndiyo, tena kuna kitu kimoja tu huwa anafanya. Ukikiweza basi.
Kitu gani?
Sikilizeni shoga zangu niwaambie. Ikifikia zamu yenu na nyinyi mtajua.
Sasa wewe si utuambie wewe shoga yetu, kila siku tunaongea mambo kibao. Aya, ushinde kutuambia hili kweli? Sio vizuri, tuambie.
Mimi nimewaambia subirini yenu.
Makubwa.
Atuende kisimani.
Labda si tuende wenyewe. Wewe si umepata kutuambia siri zako?
Kibena. Mimi natumai tuna furaha kubwa sana katika nyoyo zetu. Kibena, namshukuru sana Mfalme Kandakanda kwa kuweza kunipatia kibali cha mimi niweze kukuoa wewe.
Nikwambie sasa, hata mimi nina furaha kubwa sana. Kwani nilikuwa sijui kitu chochote, lakini sasa nina uhuru wa kufanya kitu chochote ninachokitaka.
Kweli kabisa Kibena, nakupenda sana.
kabisa.
Hata mimi nakupenda.
Nakupenda Kibena.
Nasubiri siku hiyo itakapopigwa ngoma, wanaimaya wanatuangalia mimi na wewe.
Kibena, nakupenda. Unajua nakupenda? Nakupenda sana. Mimi ndo kidume bwana. Yaani mimi ndo kidume katika himaya nzima hii. Kibena, nakuhakikishia nakupenda na nitazidi kukupenda.
Mimi sasa katika himaya hii sijui kama nitaweza kuona mwanaume mwingine.
Kweli.
Maana nilikuwa naombea siku zote mfalme nimalizane naye afu nije kwa mume wangu.
Sasa hivi nasubiria tu ngoma ziweze kupigwa pale uwanjani, siku nakuja kukabidhiwa. Kibena, nitafurahi sana. Nitafurahi. Na hata hivyo,
Hata mimi nitafurahi. Hata mimi nitafurahi.
Na hata hivyo ningekuwa na uwezo ningeingia polini kupambana na mnyama mkali, siku ningemletea mfalme kama ndo zawadi yake.
Ah, wewe huwezi. Mfalme kila siku atakula nyama.
Afu wewe
Sitaki.
utaki nini?
Mama, mimi sitokuwa tayari. Sipo tayari mama.
Pana mwanangu Maganzo, msimamo ni huo huo. Muoe binti huyo huyo aliyopitia kwa mfalme. Naam.
Mama, yani msichana aliyeishi naye mfalme Kandakanda mwili wa damu ndani ya siku 3 ama wiki moja ndo nimuoe mimi?
Ndio.
Ni swala ambalo haliwezekani. Binti wa kumuoa mimi ni yule ambaye atatoka kwa wazazi wake anaingia ndani mwangu.
Yaani usiwe na msimamo huo. Yaani uwe na msimamo kuoa huyo anaopitia kwa mfalme.
Eh?
Ndio.
Anayepitia kwa mfalme? Mimi mama sioi. Nipo tayari kwa lolote lile. La sivyo nitakaa hivi hivi. Lakini maswala kusema kwamba mimi napewa mke aliyekuwa mke wa mtu, maana ya kuishi na msichana ndani siku 3 wiki 2, si mkeo yule? Yaani mkeo yeye ndo anipe mimi nikaoe. Mimi mama sipo tayari, nimeshakataa. Ni ngumu sana. Kwa hili mama naomba unisamehe. Kuna lingine mama?
Vizuri sana wale himaya. Nadhani leo ni siku nzuri sana ndani ya himaya yetu. Si ndio?
Ndio mfalme.
Nadhani hakuna asiyetambua kwamba leo kuna nini hapa. Sawa?
Ndio mfalme.
Tupo kwa ajili ya kusherehekea sherehe za ndoa na himaya wenzetu, si ndio?
Ndio mfalme.
Tena?
Kibena, hakika wewe ni binti uliyetukuka. Wewe ni binti mwenye maadili yote ndani ya himaya hii. Naomba huko unakokwenda usije kuniangusha. Wewe ndio ukafanye kama vile nilivyokufundisha. Sawa?
Ndio mfalme.
Sasa ole wako uende ukafanye tofauti na nilivyokufundisha. Kichwa chako kitakuwa na yangu. Sawa?
Sawa mfalme.
Panda. Njoo hapa. Wana himaya, leo ni siku nzuri sana kama nisemavyo, kwa sababu Kibena ameolewa na Mapanda. Hivyo basi leo nawaozesha wanahimaya hawa, wanaenda kuanza maisha yao. Mapanda, kwa heshima yangu, kwa utukufu wangu niliokuwa nao, leo nakuozesha wewe pamoja na Kibena kwa mume na mke. Fimbo hii nakukabidhi. Hii ndio funguo na ulinzi wa himaya yako katika nyumba yako.
Ni mwema, tupe mwimbo, tupe mwimbo, tupe mwimbo.
Furaha yangu kubwa kuwa na binti Kibena. Nasubiri hadi ya mfalme tu kuletewa Kibena nyumbani kwangu. Ndio ninachokingojea.
Waera, waera we dada we.
Na ndo hao.
Wanakuja.
Waera, waera we mwanawe. Wasiga maina lila Kibena. Te baba, asante.
Karibuni.
Asante sana.
Karibuni.
Asante baba, asante.
Karibuni.
Tereka. Waera, waera we mwanawe. Waera, waera we mwanawe. Asante, asante baba, asante. Hey.
Karibuni.
Asante.
Karibu mama nyumbani.
Asante sana mwanangu.
Hapa ndo nyumbani kwetu mama.
Nashukuru sana.
Kibena, karibu sana.
Be. Sana.
Kwani hapa ndo nyumbani kwako sasa hivi.
Mapanda mwanangu.
Naam mama.
Nimemleta Kibena kukukabidhi leo mke wako kipenzi nyumbani kwako.
Nashukuru mama.
Kibena mwanangu, nimekuleta kwa mume wako kipenzi.
Be mama.
Naomba wapate maadili yote uliofundishwa na Mfalme Kandakanda, mwili wa damu, miungu yenye nguvu, usiniangushe.
Nakuhakikishia mama, nitaishi na mume wangu kwa amani na upendo.
Nashukuru mama.
Mapanda mwanangu, naomba uishi na Kibena kwa amani na upendo, na Kibena usiniangushe.
Naam.
Mwaru, we ni kigoli mzuri sana na kwa sasa unastahili kuwa mke wa mtu. Una mpango gani?
Najua nastahili kuwa mke wa mtu, lakini kikwazo ni huyo mfalme wenu Kandakanda. Kiufupi siko tayari kumpa usichana wangu, kwa hiyo naona ni bora nikabaki tu.
Ni vizuri. Nimefurahi kusikia maneno mazuri kutoka kwako.
Hata mimi ndo kimesababisha mimi nisioe mpaka leo hii. Eti msichana wa kumoa mimi mpaka apite mikononi mwa mfalme Kandakanda, haiwezekani. Ndio kitu ambacho kimenifanya niishi bila mke. Yaani mke wa kuoa mimi eti mpaka apite kwenye mikono ya Kandakanda mwili wa damu ndio nije niozeshwe mimi. Nipo tayari kuendelea kuishi hivi hivi bila mke. Hivyo basi msimamo wako nimeuona unafanana na wa kwangu. Mimi nimependa niwe na wewe. Usiogope kuniangalia. Na ndio maana nimefikia kuzungumza sasa kilichopo moyoni mwangu. Mwaru, unastahili kuwa na mimi. Unasemaje Mwaru? Asante. Nami nimefurahi kusikia kwamba unaitika kwa kichwa na ni binti mwenye aibu, ni binti ambaye unamwangalia mwanaume kwa kumwambia njoo. Nimefurahi sana. Nami nimekaribia kwako. Usiogope asikuniangalia. Na siku kama itafika basi nitahakikisha bega kwa bega na wewe. Lakini sijui huyu mfalme kama atakuja kutuelewa. Nawashukuru sana wazazi wako. Na kama itawezekana usisite kumwambia mama siri hii, kwa sababu wazazi wa kike ndo wanaweza kutunza siri za watoto wa kike na anaweza akatushauri zaidi. Eti eh?
Angalia unavyopuliza puliza moto. Unapuliza, unapuliza, unapuliza. Puliza. Mimi nakusaidia kuchochea.
Tayari sasa, acha.
Kwani unawaka huko?
Si una.
Mke wangu. Kiukweli maisha ya ndoa na raha yake.
Kwa nini unasema hivyo?
Hakuna, mimi nimesema tu.
Lakini kweli hata mimi mwenyewe nasikia raha kuishi maisha ya ndoa na kupikia hapa, nikimaliza kupikia tunakaa tunakula.
Kibena, hivi ni kweli?
Kweli.
Kibena, lakini tumeanza kama masala masala tu hivi.
Lakini kwambia kitu, unajua sisi ndio wa kwanza kufuatisha mila na desturi zetu katika himaya hii.
Lakini Kibena, nikwambie kitu, kabla sijakuoa wewe ndio tunapanga mikakati ya kuoana. Siku nilikuwa hapo niko porini, nilikuwa nakata kuni. Acha. Kibena, hivi tabia kwenda nyumbani kwa mfalme utaiacha lini?
Mume wangu, Mfalme Kandakanda ana historia kubwa juu ya maisha yangu. Ndio maana siachi kwenda kwake.
Ana historia kubwa juu ya maisha yako na ndio maana kwenda kwake. Anakupa kikubwa kipi wewe?
Lakini mume wangu, Mfalme Kandakanda si ndio kiongozi katika himaya hii? Kwa nini unanifokea kiasi hiko?
Kibena, ukirudia tena na hakikisha kichwa chako napasua na ile rungu. Na imani umenielewa. Na usinitafute wana imani wa kijiji kuja kuona mimi mbaya. Sipendi, sitaki. Iwe ni mwanzo na mwisho.
Si mume wangu, nisamehe.
Nimekusamehe.
Asante mume wangu.
Umefanya maandalizi yapi hapa nyumbani?
Mume wangu, twende kwanza tukakae kwenye kijani tuongee.
Jua liniuzi sana.
Umerudi saa ngapi shamba?
Toka saa 6, yani kile kijua kilivyokuwa juu ya alama. Nikaona njaa inazidi kuniuma. Kwa bwana rudi nyumbani.
Mwanangu, ugeni huu ni wako. Mfalme kajua ya kwamba umeshakuwa. Kwa hivyo umekuja kuchukua uende kwa mfalme ili ukapate kibali cha kuolewa mwanangu.
Mimi siko tayari mama.
Ndiyo.
Na hili swala nimeshaliongea mara nyingi tu. Mimi nishasema usichana wangu mimi mama ni kwa mwanaume anayestahili kuwa mume wangu, sio kwa huyo mfalme wenu Kandakanda ndo nani. Mimi siendi kokote. Sitoki hapa.
Mwanangu, mfalme Kandakanda atakapokusikia, mfalme atakapokusikia, unamfahamu vizuri mfalme.
Mimi simuogopi Kandakanda. Simuogopi kabisa na siendi kokote.
Tandarubeita. Unajua mimi ni nani niliosimama hapa? Lazima uende katika himaya ya mfalme. Hatukuja kupoteza muda hapa.
Mwanangu.
Mbaya nyie. Kila siku kwani nikate mimi tu peke yangu.
Uvivu.
Haya bwana nyinyi.
Kama nini?
Haya bwana.
Jamani, lakini mwenzenu na matatizo makubwa katika mji wangu.
Matatizo?
Ehe.
Matatizo gani tena?
Mume wangu hataki kusikia kabisa swala la kwenda kwa mfalme Kandakanda. Hivyo imeniwa vigumu sana katika maisha yangu.
Na kwa nini hataki kusikia? Na wakati mfalme Kandakanda ndo mfalme wa himaya yote hii hapa.
Ana wivu.
Ana wivu? Kuna bado na mahusiano na Kandakanda?
Ndiyo. Kama unavyojua mila na desturi zetu. Ilipofikia mimi kutaka kuolewa, ikabidi niende kwa mfalme Kandakanda kupewa kibali. Na usichana wangu wote nikamwachia mfalme Kandakanda. Hivyo mfalme Kandakanda akaniambia hajawahi kupenda, lakini mimi amenipenda. Hivyo basi hata nikienda kwa mume wangu nisiache kwenda kwake, lakini nisimwambie mtu yeyote.
Mfalme Kandakanda huwa hapendi mtu yule. Kawaida yake, mila na desturi, yeye kazi yake ni kufundisha vigoli jinsi ya kwenda kuishi kwa waume zao, na kisha maliza hanaga mazungumzo na yule kigoli.
Basi mimi amenipenda.
Haki ya Mungu. Kazi ipo.
Tena nimekula nyama. Shauri yenu.
Wewe bwana, maneno yako kila siku acha kutusumbua.
Twendeni, kuni zinatosha. Kule mbele tukifika tunaenda kata zingine.
Haya pale mbele. Hizi beba wewe sasa.
Ah ah.
Abebe huyo huyo. Unaogopa.
Tangulia nisikuchome.
Huyu kigoli kavunja mila na desturi katika himaya hii. Sasa basi, kama kavunja mila na desturi za himaya hii, nadhani atanitambua mimi nani. Mimi ndiyo Kandakanda, na haijawahi kutokea hata mwaka mmoja mtu wowote kufanya hivi. Sasa basi, kama kageuka mila na desturi za hapa, nadhani tunatambua hakuna mtu yoyote asiyejua kwamba yeyote atakayeuka mila na desturi za hapa kwamba adhabu yake ni nini. Atafungwa pale mpaka atapokubaliana na hili kwamba lazima aje afanyiwe mila na desturi za kwetu.
Siko tayari kufundishwa chochote na wewe, umenielewa?
Shauri wangu.
Mtukufu mfalme. Mimi nakuomba usisamehe kwa ile ambacho nitakwambia, lakini sina nia mbaya. Ila nakufahamisha tu kwamba kwa lolote ambalo huwa na mwanzo, basi pia huwa na mwisho wake.
Unamaanisha nini mshauri wangu?
Ni swali zuri sana mtukufu mfalme. Maana yangu ni mfalme kwamba hata kama utapendelea kula vyakula vitamu kila siku, Lakini hatimaye utafikia chakula ambacho utakula pengine kimetoa sumu, na huu ndio utakuwa mwisho wa himaya yako mfalme.
Ah?
Ndio.
Ina maana unataka kuniambia kwamba leo wewe unaungana na huyu kigoli?
Hapana, sina nia mfalme. Ila haja yangu ni kukuepusha na kupatikana na athari yote katika miliki yako ya ufalme.
Unataka kuniambia kwamba mizimu imekubaliana na hili? Unataka kuniambia kwamba mila na desturi za kwetu zinageuka? Ataendelea kufungwa pale mpaka atapokubaliana na mimi.
Na mimi siogopi.
Uogopi?
Niko tayari kwa lolote unataka kulifanya.
Sawa, askari. Kamata funga pale. Asiye sijauli huyo. Kamata funga pale. Pale itakuwa adhabu yake mpaka atakubaliana na mila na desturi za hapa.
Mwalu, kwani usikubali tu yaishe? Hizo ndio mila na desturi zetu. Hata kama ukiniangalia kwa hasira, huo ndio ukweli. Wewe huoni kama utahatarisha maisha yako?
Mama Mwaru, nimekuja hapa kwa kitu hiki kimoja tu. Nahitaji kujua hatima ya Mwaru.
Mwaru hatima yake ni kwamba bado amekataa kufundishwa na mfalme. Na unamfahamu mfalme Kandakanda ya kwamba kabla msichana hajamfundisha yeye kuishi na mume, ya kwamba hawezi olewa. Kwa hivyo mateso yako pale pale.
Sitokubali Mwaru aendelee kuteseka. Ni bora niteseke mimi, kwani Mwaru anateseka sana.
Kwani utafanyaje? Na hata mfalme akisikia hilo, na wewe utakuwa hatiani.
Sasa Mama Mwaru, kwa nini msiende kumwombea msamaha? Mimi nashauri utoke hapa uende paka kwa mfalme. Fika mfalme muombe msamaha kuhusu mwanao, maana Mwaru anateseka sana.
Wewe unafikiria mfalme Kandakanda atanielewa?
Usiogope.
Na sijui kama itawezekana, lakini tutaenda kujaribu.
Tashukuru jinsi itakavyokuwa, basi mtanifahamisha kwamba mmefikia wapi.
Sawa.
Mimi sina mengi sana, naomba niondoke.
Kwisha. Nakwisha Mapanda.
Unadiriki kuvamia ngome ya mfalme. Mheshimiwa mfalme! Mheshimiwa mfalme!
Mapanda, Mapanda, hakika wewe ni kijana shupavu. Unadiriki kuja kuingia katika ngome ya mfalme na kumfumania. Umekwisha Mapanda, wakati wako umefika sasa.
Mfalme, sihitaji maneno mengi. Kicholeta hapa, namhitaji mke wangu.
Unamhitaji mkeo?
Ndio.
Mapanda, mimi ni mfalme Kandakanda.
Mapanda. Kibena.
Funga pale kwenye mti wa adhabu mpaka wakati wake utafika. Kibena! Kibena!
Heshima yako Mfalme Kandakanda mwili wa damu, miungu yenye nguvu.
Najua kinachoendelea hamkifahamu, lakini mtakijua, mtakijua tu. Na kaa vizuri wewe. Unalegea nini? Ulijifanya shujaa sana ndani ya mara yangu. Mnasikitika nini? Mnanipigia kelele?
Msamehe mfalme.
Mapanda ana madhambi. Alikuja katika miliki yangu na kunistaka kunisingizia mimi kwamba kuja kunifumania. Ananitukana mfalme Kandakanda mwili wa damu. Haiwezekani. Wakati Kibena anakuja kunisikia mimi mfalme Kandakanda mwili wa damu kwamba tangu alipopata ndoa yake Kibena anapata mateso kutoka kwa huyu shujaa alifanya yeye shujaa. Eti Mapanda anakuja kwangu mimi kunifumania. Ananitukana mimi. Mapanda ananitukana mimi. Ananitukana mimi mfalme Kandakanda mwili wa damu. Wakati yeye ndio mwenye madhambi. Kibena amenieleza kwamba toka aolewe ndoa yake haina furaha. Kila siku mateso. Kila siku ni mateso ndani ya ndoa yake. Haiwezekani. Hukumu yake lazima ipite. Na hukumu yake si nyingine ni kifo. Nyamaza!
Lakini huwezi kufanya hivi, ni kupunguza neema yako.
Wewe nani? Wewe nani? Mimi nishasema hukumu ya Mapanda ni kifo. Lazima hukumu yake ipite. Nyamaza! Fanya kazi yako.
Niwaeleze kitu kimoja. Sawa? Nadhani sasa naingiliwa katika madaraka yangu. Mnaniingilia katika madaraka yangu, mnaniingilia kwa mbaya. Mnanipanda kichwani. Sasa nadhani hamnijui vizuri. Nataka mniambie, nataka mnieleze ni nani aliyehusika na kitendo cha kumtorosha binti Mwalu?
Mfalme. Unasemaje mfalme?
Ndio, Mwalu ametoroshwa na wewe nadhani unajua.
Mwanangu Mwalu?
Ndio. Ina maana sasa mnanidharau. Mnanidharau? Kwa yeyote atakayebainika kwamba kahusika na utoroshaji wa Kigoli Mwalu, hatima yake ni kifo. Yeah! Hatima yake ni kifo. Na sasa mnanipanda. Mmenielewa? Mmenielewa? Mbona mnalala? Mnakuja kulala. Mnaniingilia katika madaraka yangu. Nimegundua aliyemtorosha binti Kigoli Mwalu katika himaya yangu. Nilikuwa nawaambia kila siku, lakini bado mnanipanda kichwani. Yaani Maganzo, Maganzo, Maganzo. Maganzo, Maganzo. Na wewe Maganzo, Maganzo ni rafiki yako. Na nadhani na uhakika kwa hii utakuwa unahusika nao. Hivyo utakuwa katika mkono wa dhambi. Hukumu yako ni kifo. Kifo. Na wewe mama yake, na wewe pamoja na wewe dadake. Nyinyi hatima yenu inafikia.
Maganzo mwanangu.
Sawa, Maganzo mwanao ndicho alichokifanya katika himaya yangu. Sasa wote nawaambia kitu kimoja. Maganzo, Maganzo lazima nitamtia mkononi. Nitamtia mkononi na kuhakikisha kwamba roho yake naitoa hadharani. Roho yake nitaikamata. Ndio.
Lazima aingie katika himaya hii ili hukumu iweze kupita.
Wote mtahakikisha kwamba Maganzo, Maganzo anapata mauti hapa. Tena anapata kifo cha kutisha. Naruka! Haya, kwenu, kwenu, kwenu.
Mama Kibena, Hivi tunachukuliaje hilo swala aliloongea mfalme kwenye kikao?
Unasemaje Mama Njele? Hebu nenda kachange kuni Kibena.
Sawa mama.
Ah, nenda.
Haswa na uende ukachange kuni kweli huko. Sio ujibanze huko nyuma uanze kutusikiliza. Hivi unakumbuka siku ya kikao? Maganzo Maganzo hakuonekana kwenye kikao.
Mama Njele, ni kweli Maganzo wa Maganzo hakuonekana kwenye kikao, itakuwa amehusika na kumtorosha binti Kigoli Mwalu. Amehusika Maganzo kumtorosha binti Kigoli Mwalu
kabisa kabisa, yani bila kukosea, sababu haiwezekani yeye asionekane.
Hivi nyinyi kina mama, maneno gani mnaozungumza? Maneno mnaongea mfalme akisikia matatizo mnaoleta. Yaani mimi simo. Maganzo haya. Kweli. Maganzo.
Mama Kibena, mimi ngoja niondoke nyumbani kwangu.
Ishakuwa neno hili. Kwa heri. Kibena! Kibena mwanangu. Hili neno.
Hivi Maganzo amejiamini nini? Ina maana amemsahau Mfalme Kandakanda? Ee Mungu tusaidie.
Mwalu, na mimi naelekea shamba huko.
Sasa safari hadi wapi jamani? Mimi nimechoka.
Mwalu usichoke.
Safari bado ndefu. Huu ni msitu. Msitu wa Kazima huwa anasema hauna mwisho.
Unatisha sasa.
Hasa ndio maisha yetu yameshakuwa kama tunakaa humu humu msituni.
Tutakaaje humu msituni wakati kuna nani? Maganzo. Mimi nimechoka. Nimechoka kabisa. Mimi naona bora tu nirudi.
Eh? Yaani bora urudi?
Ndio.
Mwalu usifike huko. Vumilia Mwalu. Unaweza ukata tamaa tena ndugu yangu.
Yaani kunusurika huku kwa wanyama msitu huu. Bora nirudi tu nikalale na huyo mfalme mambo yaishe.
Mwalu, unasema?
Ndio. Kwa sababu huku nitakuja kufa hata mamangu maiti yangu hatoiona. Sasa bora nikalale tu na huyo mfalme nimalize hiyo biashara.
Mwalu, heri ya kuliwa na simba kuliko kwenda kulala na mfalme nakwambia. Jua kama nilijitoa kwa ajili yako. Nimekuja kukuchukua kwenye ngome. Ninusurisha, nilihatarisha maisha yangu. Leo Mwalu tupo sehemu kama hii, tunahangaika, tunajua tujikwamue vipi. Eti bora urudi kwa mfalme. Unakata tamaa.
Sasa unafikiri utajikwamua vipi? Hata uelewi mwanzo wake wapi, mwisho wake wapi. Tutatoka lini humu kwenye huu msitu? Na unafikiri tutatoka salama humu?
Mwalu, safari yenye vikwazo siku zote ndio yenye mafanikio. Leo tunapata shida, kesho tutaishi vizuri. Sasa kama utakata tamaa leo, ina maana kesho huwezi kufanikiwa.
Mimi nimechoka. Nimechoka. Nimechoka kabisa. Wewe mambo gani ya safari haiishi, kila siku safari safari, mpaka lini?
Lakini Mwalu, tulisema kwamba itakuwa siri. Sasa si siri tena kule kwenye hima yetu. Siri yetu imebaki kuwa huku msituni.
Tutatoka lini humu kwenye huu msitu? Na unafikiri tutatoka salama humu?
Tutatoka salama. Mimi na imani tutatoka salama. Ila kitu kimoja tu cha kufanya nianze Usinitishe bwana.
Wewe siogopi?
Hebu acha masiala.
Siogopi, unashtuka nini?
Umenishtua alafu tuondoke hapa. Hapa pameshaharibika hapa. Tena tuhame hapa kama vipi?
Umeona?
Naam mzee wangu.
Naam mshauri.
Haya. Tumekutana sehemu hii hapa ya faragha hii.
Ndio.
Tukiwa kama wanaume watu wazima. Eh? Hali unaionaje huyu bwana mdogo ambaye ameishi ufalme wa babake sasa hivi?
Hali ni mbaya mshauri. Huyu anaongoza, uongozi wake ni wa mababu. Afadhali hata ule wa baba yake ulikuwa mababu, lakini huyu umekithiri. Angalia asilimia kubwa wanaoteketea ni wanaume ambao ndio nguzo, ni nguzo ya himaya. Wakiisha tutabaki na nani?
Mimi nashukuru hilo umeliona. Umeliona ndio maana nimekuita tukutane sema hapa tuongee. Kusema ukweli hali hii inasikitisha sana. Hali hii inatia unyonge sana. Mpaka tunaweza kuamua kwenda kutafuta sehemu nyingine kwenda kuanzisha himaya nyingine. Hali ni mbaya. Vipi kijana amekuwa namna hii? Amekuwa mkali kupita. Babake yule alituongoza kwa mabavu, lakini alikuwa na utu kidogo. Alikuwa na ustahimilivu kidogo, akasema kujua hawa wenzangu nikiwamaliza wataishije. Lakini huyu mtoto hajali kitu. Kila kukicha roho zao zinakwenda. Lakini baya zaidi sasa tunashindwa kufanya kazi. Asili yetu wana himaya hii ni kulima mazao, tunakuwa tunalikia vyakula na nini. Sasa tuna muda gani wa kulima? Sasa kila kukicha vikao, kila kukicha vikao, kila kukicha vikao kwa mfalme, mtalima msanga mashamba. Mwisho tutakuja kufa kwa njaa hapa. Himaya yetu itaingiliwa na njaa, tutakufa kwa njaa. Mtu amekuwa katili. Mtu asijali chochote. Kama unavyosema ni ukweli kwamba muda wote wanauawa na kuchinjwa ni vijana wa kiume, wanauawa na kuchinjwa vijana wa kiume. Akionekana kijana fulani katembea na mwanamke fulani basi auawe. Sasa jamani, hivi ndivyo tutakwenda?
Hatutafika.
Sasa la muhimu, mzee mwenzangu, mzee Miti Mingi, hebu tutafute umoja. Tushikane. Tuonyeshe kwamba tumechoka na hii ukandamizaji. Tuonyeshe kwamba tumechoka na haya manyanyaso. Mimi Nipo lakini naogopa. Sio kwa moja kwa moja itakuwa hali mbaya kwangu. Lakini vile sasa nitakuwa naogopea na nyinyi wenzangu, mwisho mtaniona labda kila anachoamua mfalme na mimi niko naye. Kumbe hapana, nitakuja kunivizia kumnipiga mikuki bure. Kumbe hapana, lakini nitafanya nini?
Hilo mshauri nakusikia. Shaka ondoa.
Ndio.
Hilo tutaweza.
Naam.
Sababu umoja ni nguvu.
Ni kweli.
Na tutafanikiwa kwa hilo.
Naam, naam.
Kwa sababu hata ukiangalia la mwanangu Mwalu.
Naam, naam, naam. Kweli, kweli. Kweli. Kwa mimi naomba sana. Naomba sana mzee mwenzangu, jaribu kutafuta nguvu moja. Jaribu kutafuta nguvu. Mimi nawasaidia sana nyinyi, nisije kuonekana kama nimemgeuka. Lakini nyinyi mkionyesha nguvu na mimi nitaibuka kuonyesha nguvu.
Sawa mshauri.
Kabisa baba.
Hiyo ni sawa.
Eh?
Ni sawa.
Tujitahidi kwa hiyo. Tujitahidi kwa hiyo.
Nimekusikia. Hilo ondoa shaka.
Tufa mchezo teketea wote, abaki yeye na maskari wake wa kiume na wanawake wote wa kwake basi. Eh?
Hiyo sipo tayari kwa hilo.
Haya.
Nishapata fundisho kutoka kwa mwanangu Mwalu.
Sawa. Sawa sawa. Nafikiria. Basi kwa twende baba. Sio tukakutwa hapo tukakaa tukawa na akili fulani.
Yeah.
Eh?
Tuelekee wapi sasa? Maana tunatembea tunaona kama tunazunguka pale pale, tunaenda tunarudia tena pale pale. Hapa tunaenda wapi?
Hapa pote ni pa kwetu hapa. Ndio maisha yetu. Kama nilivyokuambia mwanzo. Hapa pote ni maisha yetu. Kwa tutakapokuwa popote pale ni sawa. Sio na wasiwasi.
Kwa hiyo tunaenda wapi sasa, kushoto kulia?
Twende kokote kule. Kwani twende wapi?
Uwe unaniuliza mimi tena?